Na sisi lazima tuwe na wasiwasi. Kama kaimu mkuu wa kituo lazima niwe na wasiwasi na watu kama hawa, kwa sababu kuna mambo mengi yanafanyika huko mtaani. Sisi tunakagua. Sasa katika ukaguzi watu wanaweza wakaingia wakafanya na wao ukaguzi pasi na sisi kujua, shutuma ikaja kwetu sisi. Tunakusanya maduhuli ya serikali. Katika kufanya maduhuli, mtu anaweza akakusanya huko maduhuli akatia mfukoni na yuko kwenye uniform, ikaonekana kwamba askari wa fire ndio wanaokusanya maduhuli na kutia mfukoni. Lakini tulipompekua tukamkuta kwamba yeye ni askari wa jeshi la akiba na hizi uniform ana haki ya kuzivaa, lakini asichanganye tu mavazi akawa anafanana na sisi. Kama nilivyosema mwanzo kwamba kilichomkosti sana ni Raynyart, ndio maana tukaona kwamba huyu ametufanyia makosa, lakini mpaka sasa hivi tumempekua na tumemwona kwamba yeye ni askari wa jeshi la akiba. Tulichofanya sisi tumechukua ile Raynyart na kumwachia zile uniform aende zake.
Katika upande wa Raynyart hatujapewa maelekezo katika upande wa letu la jeshi la akiba. Kwa hiyo tuliona kwamba kile Raynyart yote tunaweza ukachukua kawa kibebeo cha kubeba filimbi. Ndio maana nikamwomba mchaji wangu kwamba nisamehe. Ni muda mfupi nilikuwa nimetoka kwenye mitumba hii. Kuna mtu alikuwa anauza vya mitumba akasema hiki kinakufaa kamanda, kwa sababu alitoa kweli, alifungua begi akavaa amevitoa akanipa, na mimi nikaona kwamba ni kibebeo cha filimbi.